Na hii mada insha Allah taala Sheikh Abdulqadir Idi hafidhahu Allah taala ndiye atakayekuwa ni mwenye kuizungumzia. Atatubainishia kwanza maana ya ghulu ni nini, alafu atuelezee hii ghulu inayopatikana katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunamkaribisha Sheikh Abdulqadir, falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa inna sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. As'alu Allah azza wa jalla an yu'idhana wa iyyakum min adhabin nar, amin. Mada ambayo tutaizungumzia kama vile amesema al-akh al-fadil Ibrahim al-Mashdari ni al-ghulu fi ad-din. Na masala ya ghulu si masala mapya, mmeyasikia sana. Hasa hii itakuwa ni kama jalsatul murajaa walaysa jalsatul ilqa, itakuwa ni kama murajaa, maana haya maneno mmeyasikia ya imma katika khutab, ya imma katika durus, ya imma watu mmesikia wakizungumzia wenzenu, baadhi al-mashayikh, walimu wa nahwi dhalik. Hasa itakuwa ni jalsatu al-murajaa. Na kabla hatujaingia fi lub al-mawdu' tunaanza na at-ta'rif. Ta'rif yake ni ma huwa al-ghulu lughatan. Nini maana ya ghulu lughatan? Nani anajua ma maana al-ghulu? Tukisema al-ghulu madha na'ni fi al-lugha? Na'am akhi al-fadil. Kupita mpaka. Ahsant. Fahuwa mujawazatu al-hadd fi kulli shay. Hadha ahadu al-maani al-ghulu fi al-lugha, ni jambo kupita mipaka au kupita mipaka katika kila kitu. Hadha awwal. Inasemwa katika lugha ya Kiarabu ghala bisahmi ay rafa'a yadahu mubalaghan fihi. Mtu akisema ghala sayf ay al-irtifa' as-sahm, ghala bis-sahm, ameuinua mkono wake kwa mkuki mpaka akafanya iblagh katika kuinua mkono wake. Asa maana ya pili fi lugha ya maana al-ghulu huwa al-irtifa'. Maana ya tatu ya al-ghulu ni jambo ambalo tunalisikia khasatan fi hadhihi al-awina al-akhira. Hivi karibuni kila mtu amekuwa akizungumzia al-ghala bil as'ar. Naam, nayo ni maana ya tatu katika lugha, anna al-ghulu dhiddu ar-rukhs, ni dhidi ya jambo ambalo ni rahisi. Nayo dalili yake tunaona katika kauli ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ardhah, akiwaambia awliya al-umur akisema la tughalu bisadaqati nisa, msifanye mahari za wanawake zikakuwa ziko juu zaidi, yani zisiwe rahisi. Asa thalathu maani ya al-ghulu. Ya kwanza ni mujawazat al-hadd kama vile ameitaja al-akh al-fadil, ya pili ni al-irtifa', na ya tatu ni dhidd ar-rukhs, ni kinyume cha kitu kuwa rahisi. Ama fi shar' zote zinarejea katika maana ya al-mujawazatu hadd an haqqihi fi ad-din, ni mtu kupitisha mipaka katika mambo katika dini. Hadha maana al-ghulu. Hunaka ta'rifat kathira walakin kullaha tarji' ila hadhihi al-ma'na au ila hadha al-ma'na. Taarifat ziko nyingi lakini zinarejea katika maana hii kwamba ni mtu kupitisha mipaka katika jambo lolote katika dini. Kharaja an haqqihi. Dalili yake au athari yake, tukiingia katika lub al-mawdu', kwa sababu gani tuzungumzie al-ghulu fi din?
Ni alhadhar min an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Ametutahadharisha an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadithihi alladhi rawahu Imam Ahmad biisnadihi ila Abi al-Aliya الريحاني أو الرياحي وهو رفيع بن مهران عن ابن عباس رضي الله عنهما، الحديث الذي فيه قصة، akisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iyyakum walghulu, anawatahadharisha, anatutahadharisha mimi na wewe, akisema wa iyyakum walghulu fa innama halaka man kana qablakum bilghuluwi fi ddin, kwa hakika wameangamia wale ambao wamekuja kabla yetu, kabla ummati Muhammad, kwa sababu ya kuna alghuluw fi ddin. Katika hii hadith tunapata baadhi alfawaid, minha hukmu alghuluw almadhmum. Hukmu ya alghuluw ambayo haipendekezwi katika sheria ni kwamba ni haram, kwa sababu anatutahadharisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema nini? Iyyakum walghulu, kana kwamba mwalimu aje ndani ya darasa, ndani ya fasl, akawaambia ole wenu nikiona mtu yoyote wakati wa ikhtibar, wakati wa mtihani, anaangalia simu yake, kuonesha kwamba wewe huwezi kutumia simu yako wakati wa nini? Ikhtibar. Fayastakhdimu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-lafdha, iyyakum walghulu, ole wenu na alghulu, fa innama halaka man kana qablakum bilghuluwi fi ddin. Faida ya pili ni kwamba wale ambao wametutangulia min al-umam as-sabiqa ni kwamba waliangamia, Allah azza wa jalla aliwaangamiza, na sababu ya wao kuangamizwa ni al-ghuluw fi ddin. Nasal Allah al-afia wassalama, amin. Tukiangalia min ayatin karimat fi al-Quran al-Karim, aya ya kwanza Allah azza wa jalla akisema ya ahla al-kitab la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Hii aya iko katika sura ipi? Ha? Inua mkono kama utajibu. Iko katika sura ipi? Ay sura? Ha? Ya ahla alkitab la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Fi ay sura? Hufadh hamalat kitab Allah. Nani anajua jana timu gani zilicheza mpira jana? Jana kulikuwa na mechi? Ha? Ama kulikuwa hakuna mechi jana? Leo nani anacheza leo? Ha? Nani anacheza leo? Naulizeni billah alaikum, msione haya. Ha? PSV. Naam, Chelsea wacheza leo, kesho Manchester. Manchester na Liverpool, mashaallah tabarakallah. Naam, maaluma hasa maaluma ambayo inatuhimu zaidi, nayo ni aya min ayati alquran. Alaina an nakun, sisi tunawajibika kama Waislamu, hiyo ghaira ambayo tunayo, hiyo atash, kiu ambayo tunayo ya maalumati zingine, tukadimishe kiu hiyo katika masala ya dini kabla kukadimisha vitu vingine. Naam, kabla hatujajua kesho Manchester na Liverpool wanaenda kutwangwa Manchester Anfield, tujue ayatin karimat. Hii ndio ambayo inatumaanisha sisi kama almuslimin. Sasa nauliza billah alaikum, hii aya alkarima iko katika sura ipi? Naam, akhi alfadhil. Sura al-Maida. Sura al-Maida inaanza qul ya ahla alkitab. Hii haijaanza na qul. Naam, Sura an-Nisa. Ahsant wa barakallahu fikum. Anasema Allah azza wa jalla, ya ahla alkitab, enyi watu walkitab.
Na pale ambapo Allah azza wa jalla anatumia maneno haya, aghlab ma yansarif ilayhi alyahud wan nasara, wale ambao wanatajwa katika ahli alkitab ni alyahud wan nasara. Anasema Allah azza wa jalla, ya ahli alkitab la taghlu fi dinikum. Allah azza wa jalla anawazungumzia ahli alkitab akiwaambia la taghlu fi dinikum, akiwaamrisha. Wal amru huna yaqtadi alwujub wa huna wujub at-tark, ni wao kuacha, bimaana ni haram wao kufanya alghulu fi din. La taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala sababun min asbab watu kuingia katika alghulu, wa huwa wad'u alilm fi ghairi mahallihi, ni watu kuweka elimu kwa mahali ambayo haifai. Huenda mtu ako na elimu lakini hiyo elimu anaitumia kwa namna ambayo haifai, fayaqulu ala Allahi ghaira alhaq, au hana elimu aslan fahuwa ashad. Mtu kuzungumza pasina na elimu fi haqi Allahi wa fi dinihi, mtu afai kuzungumza. Anatupatia sababu ya kwanza ya hawa ahlul kitab kuingia katika ghulu, biannahum qalu ala Allahi ghaira alhaq, la taqulu ala Allahi illa alhaq. Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Kisha anaendelea Allah azza wa jalla akiwaambia hawa ahli alkitab, akiwakumbusha katika Isa ibn Maryam. Na sababu ya kukumbusha Isa ibn Maryam ni kwamba alyahud walikuwa na mtuhumu Isa Maryam, wakisema kwamba ameenda akazini akapata mtoto ghaira shar'iyya. Wanatuhumu kwamba yeye hakuzaliwa bimu'jizati Allahi azza wa jalla. Hasa anawabainishia Allah azza wa jalla, innama Isa, kwamba Isa ibn Maryam ni kalimatuhu, ni kalima ya Allah azza wa jalla, na ruhu ambaye amemwekea Allah azza wa jalla kwa mama yake Maryam, wa ruhun min, na ruh kutoka kwa Allah azza wa jalla. Anapotolesha albatil kwamba wao walikuwa kidai Mayahudi kwamba Isa ibn Maryam alikuwa ni mwana wa zina, waliyadhu billah. Akiendelea Allah azza wa jalla akiwaambia faaminu billahi wa rusulihi, akiambia Allah azza wa jalla basi muaminini Allah azza wa jalla na watume wake, mtume wake kuanzia Nuh alayhi salatu wassalam ila an-nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lianna al-yahud wote wao na an-nasara walimkataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hasatan al-yahud. Baada wao wamesafiri, wanajua katika vitabu vyao kwamba Allah azza wa jalla atamtuma mtume wa mwisho katika jaziratul Arab, na wakaenda kulingana na zile wasf. Katika wasf ambao wametajiwa katika kutubihim ni kwamba huyu nabii atatoka katika ardh ambayo ni baina harratain dhatu nakhl, ni sehemu ambayo iko katikati ya jabali mbili, alharra dhatu nakhl, sehemu ambayo watu wanapanda mitende. Hasa sehemu zote ambazo waliketi Wayahudi kabla bi'thati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zote zilikuwa na wasfi hii, miongoni mwao ikiwa ni Madina. Walakin alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ankaru dhalik, wakafanya ghulu wao, wakafanya ghulu kwamba wakadai kwamba hawezi kutuma Allah azza wa jalla mtume pasina wa huyo mtume kuwa min Bani Israil, huyo mtoto kukuwa katika kizazi cha Bani Israil. Akiendelea Allah azza wa jalla akiutahadharisha akisema, wala taqulu thalatha, msije mkasema thalatha, kuna viungu vitatu katika kiungo kimoja, kama vile wamesema an-nasara. An-nasara balaghu wajawazu al-hudud, wakaingia katika ghulu, huku wakisema kwamba hii muujiza ya Isa ibn Maryam ilikuwa ni muujiza ambayo hakuna mtu mwingine ameipata. Kazaliwa min kalimati Allahi azza wa jalla, Kazaliwa biruhin min Allahi azza wa jalla, kazaliwa pasina na baba, basi huyu hawezi kuwa ni bani Adam. Inma hadha imma qasimu min Allahi azza wa jalla wal iyadhu billah, au huwa ibnu Allah. Akasema huyu lazima kwa kipande cha kiungu au akakuwa yeye mwenyewe ni mtoto wake Mungu Allah azza wa jalla. Subhanallah wal iyadhu billah. Hasa anawatahadharisha Allah azza wa jalla akiwaambia wala taqulu thalatha, msije mkasema thalatha, intahu khairan lakum, iwacheni usema maneno hayo ni bora kwenu. Innama Allahu ilahun wahid, kwamba Allah azza wa jalla ni yeye ndo Mola peke yake, hana mshirika naye. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, Allah azza wa jalla ndo mmiliki wa kila kitu, hamna mtu ambaye anamshirikisha Allah azza wa jalla fi rububiyyatihi, kwamba yeye ndo mwenye muumba, yeye ndo mwenye kuruzuku, yeye ndo mwenye kupeleka mambo. Basi msije mkaweka mtu kama vile an-Nasara wameweka Isa ibn Maryam, wakisema kwamba yeye ndo ambaye atafanya taksim al-adala يوم القiyama, yeye ndo mwenye kuingiza watu peponi na kuingiza watu motoni, wal iyadhu billah. Yeye ndo mwenye kusamehe madhambi za watu, wal iyadhu billah. Akimalizia Allah azza wa jalla, wa kana Allahu, man yakhtim al-aya, man yatamaliza aya, man yakhtim al-aya hadhihi fi surati an-nisa. Mwenye atapata hii ni swali la kwanza, mwenye kupata jaiza. Man yakhtim al-aya biduni kutumia, mtu asitumie Google, mtu asifungue mashaf min al-hifdh. Naam, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ha, وكفى بالله وكيلا. أحسنت. الجائزة الأولى إلى الأخ الفاضل، ما اسمك أخي الفاضل؟ بلال. أحسن الله إليك وزادك الله علما وحرصا، ما شاء الله تبارك الله. أسأل الله عز وجل أن tueleza min baadhi al-asbab za watu kuingia katika ghulu fi hadhihi al-aya. Fi al-aya ambao wameitaja baadhi al-ikhwa min surati al-Maida, qul ya ahla al-kitab la taghlu fi dinikum ghayra al-haq. Allah azza wa jalla anatumia nafsi al-uslub kama ile aya ambayo katika suratu an-Nisa, lakini anasema ameongeza fi hadha ghayra al-haq. Wanasema al-mufassirun kwamba ghayra al-haq kuonesha kwamba kuna al-ghulu au yanqasimu al-ghulu ila qismain, qismun abahahu ash-shar' wa qismun haramahu ash-shar'. Imegawanyika hii ghulu katika sampuli mbili. Sampuli ambayo imekubalika na sheria, maana yake kuna mustanadun ash-shar'i, na kuna qisma ambayo haijakubalika. Hii ndio dalili kwamba kuna ghulu ambayo inakubalika katika shar'. Na mfano wa ghulu ambayo inakubalika katika shar', hadithi ya Abi Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu arda, ambayo katika Musnad Imam Ahmad, akimuuliza Nabii sallallahu alayhi wasallam, ayu riqabi afdal, katika vipi wanyama wabora zaidi katika watu kuwachinja, ayu riqabi afdal? Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aghlaha thamana, ile ambayo kuna siri ya juu kabisa, wa anfasuha inda ahliha, na iko na thamani kwa wale ambao ni wenye kuimiliki mali hii. Hii ndio bora zaidi ya mtu kuitumia au kuichinja, kuonesha kwamba kuna alghulu ambayo inakubalika katika dini. Ama sisi hatuangalii hii ghulu almasmuh fi shar', tunaangalia qismu thani ambao ameikemea Allah azza wa jalla fi kitabih wa ankara alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi sunnatihi. Hii ndio ambayo tunaiangalia leo. Anaendelea Allah azza wa jalla fi hadhihi al-aya akisema, wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qabl wa adallu kathira wa dhallu an sawa'i as-sabil. Hii aya inamaanisha Mayahudi. Allah azza wa jalla anazungumzisha an-Nasara na wale ambao wamekuja baada an-Nasara wa humul muslimun, akiwaambia ya ahla al-kitab la taghlu fi dinikum ghayra al-haq wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qabl.
Kuonesha sababu nyingine min asbabi watu kuingia katika alghulu ni watu kufuata hawa zao, matamanio yao. Nas ittabau ahwaahum fadallu wa adallu, watu ambao wamefuata hawa zao, matamanio yao, wakapotea wao, wakapoteza wengine kutoka kwa njia ambayo ni ya haki. Hasa hii ni baadhi alasbab allati tuaddi ila alghulu. Sasa tukiangalia mifano ya alghulu fi sharia, tukaangalia au tutaangalia mifano minne. Mfano ambayo Allah azza wa jalla ameiasilisha katika aya ambayo katika sura An-Nisa, nayo ni watu kufanya almadh, kusifu. Imeingia fi hadhihi alawina khasatan inda shabab mambo ya sifa, imma mtu kumsifu mwingine au yeye kupata sifa. Awalan, katika haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu naqilu hadhihi sharia, yeye ndo ambaye ametuletea sheria hii, yeye ndo ambaye ametupatia wahi ambayo amempatia Allah azza wa jalla. Anasema Imam al-Bukhari fi sahihihi قال حدثنا الحميدي عن سفيان عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله وهو ابن عتبة بن مسعود عن أنس عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. Amepokea hii hadith an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akisema kwamba sami'tu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ardah ala al-minbar yaqul, nimemsikia Umar ibn Khattab akiwa juu ya mimbar akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qal la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam inma ana abdullah faqulu abdullah wa rasuluhu. Hadith ambayo ameipokea sahabiyu an sahabi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma an Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Na hii hadith ameisikia Abdullah ibn Abbas kutoka kwa Umar, wa Umar radhiyallahu anhu arda ala al-minbar, anasema nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema la tutruni. Wal itra ni mtu kumsifu mwenzake bil batil, ay far au afrata fihi, akamsifu akapitisha mipaka. Hasa hadha fi haqqi nabii sallallahu alaihi wasallam, anatukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tutruni, msije mkanisifu mimi kama vile watu manasara wakamsifu Isa ibn Maryam. Inma ana abdullah, mimi ni yule mja ambaye anamwabudu Allah azza wa jalla. Faqulu abdullah wa rasuluhu, semeni huyu ni mja muabudu wa Allah azza wa jalla na mtume wake faqat. Leo tuangalie ni wangapi ambao wanadai kwamba wanamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ghalau fi, wakamdaia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba huenda akona uungu ndani yake. Ukienda kutembea Madina bana, mtu anakwambia ukifika kule nifikishie bana mashtaka yangu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bana mimi nafanya dhambi kadha wa kadha, mwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bana amuombe Allah mimi anisamehe. Subhanallah, wanamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakampatia min awsafi rububiyya, jambo ambalo hana haki apewe illa Allah azza wa jalla. Faghalaw fi almadh, wakamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupita mipaka mpaka ikawatoa katika alhad alwusta fi ash-shar'. Hasa hii ni katika haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, baadhi yetu sisi na wewe tutafaa kusifiana? Ha? Kila mtu amsifu mwingine? Naam.
هذا يعني فلا يجوز.
La yajuz. Dalilu dhalik
يعني قال الله تعالى فلا
hadha awwal min alhadith.
من الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تطروني.
La, hadha fi haqqi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, في حق غير النبي صلى الله عليه وسلم. زادك الله حرصا. Naam. Mwenye ambaye atanitajia hii hadith lahu jaiza athania. Kuna jaiza mbili peke yake ama kuna zingine peke yake?
Ya tatu mimi nitatoa mfukoni mwangu inshallah. Jaiza ya pili. Naam. Man yadhkuru alhadith walahu jaiza. Yule ambaye atataja hii hadith kuonesha dalili kwamba sisi hatufai kusifiana zaidi ya mipaka, lahu jaiza, atapata jaiza. Naam ya ikhwa, man yadhkur alhadith? Wala ahad? Haya, nitahitaja mimi hadith, alafu baada yake mtu ambaye ataihifadhi lahu aljaiza. Amepokea Imam Ahmad biisnadihi ila Mujahid ibn Jabr an Sa'id an al-Miqdad ibn Amr wa huwa al-Kindi radiyallahu anhu ardah, akisema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul uhthu ala wujuhi almaddahin at-turab. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi hadha alhadith qissa, kuna mtu alikuwa akimsifu al-Miqdad ibn Amr radiyallahu anhu ardah, akachukua mchanga akamtupia usoni, akasema mimi nimesikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema yule mtu ambaye anawasifu sana, chukueni mchanga muitupe usoni mwao. Kuonesha ile mtu kupatiana sifa zaida, kusifu wenzake sifa kupitia mipaka, kufanya ghulu katika wasfi nnas, kadhalika muharram, mpaka inakuja na uquba kwamba mtu ambaye anakusifu wewe mbele yako, bana wewe, wewe ni bazuu, wewe ndo boss mkubwa. Naam, uhthu ala wajhi biturab, chukua mchanga uitupe usoni wake. Kwa sababu gani? Huenda ikalete katika moyo wako alkibr, ukaona wewe ni mbora wa watu. Ikikujia haki, mtu ashakwambia fi wajhik, mashallah anta alim alamu nnas, mtu ashakuja kwambia mimi sijaona alim kuliko wewe, mashallah tabarakallah, wewe ukisema tu mashallah sami'na wa ata'na. Ikija wewe ukakosea fi hadrati hadha alladhi yamdahak, huyu ambaye anakusifu ukaja ukakosea mbele yake, je, utajikosoa? Wa huwa min khisal alkibr, mtu kukataa alhaq naye kuona kwamba yeye ni mbora kuliko watu wengine. Fa almubalagha fi almadh madhmumun fi shar', haikubaliki katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuingie katika sampuli ya mbili au mfano wa pili, nayo ni almubalagha au alghulu fi alibadat. Watu wengi wanaona kwamba mashallah katika ibada mtu anaweza kufanya alghulu. Hebu tuangalie ma rawahu Imam Bukhari biisnadihi ila Humayd ibn Abi Humayd al-Tawil an Anas ibn Malik radiyallahu anhu ardah. Anasema Anas ibn Malik, jaa thalath rahtin ila baiti au ila ahadi buyuti azwaji an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba wamekuja thalathu raht, na raht yutlaqu ala al-adad ma baina 3 ila 10, ikiwa ni min baina 3 ila 9 wanaitwa nafar, lakini ikiwa ni min baina 3 ila 10 wanaitwa raht. Asa wamekuja raht ila bait min buyuti azwaji an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, katika miongoni mwa nyumba za wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa Anas bin Malik anasema thalatha, walakin imekuja bituruqin ukhra sawaan hiya mursala au milla isnad, wakatajwa hao ni akina nani. Katika riwaya al-mursala imetajwa hao watu watatu ambao walikuja ni Ali ibn Abi Talib na Abdullah ibn Amr ibn al-As na Uthman ibn nusitu ismuhu thani, ahad min الصحابة اسمه عثمان ولكن غير عثمان بن عفان رضي الله عنه. Wamekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo kwa sababu gani akatumia neno raht, wakaenda wakajumuika kwa nyumba ya huu Uthman, minhum Abu Bakar wa Umar, kisha wakataja maneno ambayo wakataja adaduhum al-ashara.
Wanafika idadi yao watu 10. Baada ma sami'u min amali nabii sallallahu alaihi wasallam, wakaenda wakajumuika fi ahad buyut au bait wahid minhum, wakazungumzia maneno ambayo tutazungumzia, ambayo tutayasema sasa hivi. Falamma saalu an amali nabii sallallahu alaihi wasallam, walipokuja wakauliza kuhusu vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaannahum taqalluha, wao wakaanza yuqallilu min amalihim, wao wakaanza kudharau yale ambao wao walikuwa wanafanya, wakisema aina nahnu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, sisi tuko wapi na amali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huyu anasimama mpaka tatafattar qadamah, akisimama katika sala ya usiku anasimama mpaka miguu yake inakatika, akifunga yasum mpaka sisi tunadhani kwamba la yaftur. Kana yuwasilu bisiyam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafunga siku ya kwanza naharan thumma laylan thumma yuwasil, kisha anaendelea siku ya pili na usiku wake, kisha siku ya tatu. Waliposikia hizi amal, kaannahum taqalluha, wakaanza kujidharau amali zao, wakisema sisi tuko wapi na amali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala wahid minhum, akasema wa kwanza, ama ana fa usalli al-layl la anamu abada, mimi baada ya kusikia matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nitakuwa nikiswali usiku mzima silali, sitawahi lala. Waqala thani, ama ana fa asumu ad-dahr wala aftir, mimi umri wangu wote hasa nitakuwa nikiufunga, sitawahi futuru ndani ya Ramadhan, nje ya Ramadhan mimi nitakuwa nikifunga kila siku. Waqala athalith, akasema watatu, wa ama ana fala atazawwaju nisa fa ana a'tazilu an nisa wala atazawwaju abada, mimi nitakaa mbali na wanawake, sitawahi oa hata siku moja, hutanipata nikioa, mbali na nisa. Katika riwaya nyingine ambayo imetaja haulai al-ashara min as-sahaba, wengine wakisema la anamu ala firash, baada washajumuika fi bait hadha sahabi Uthman, wakisema kwamba mimi sitalala kwa godoro, hii godoro ina rahaba na mimi inanipoteza katika ibada, la anamu ala firash. Mwingine akisema la akulu lahm, mimi sitakula nyama, kama vile wanafanya kathiru minan nas leo bana, ukisile nyama bana, nyama itakufanyia kadha wa kadha wa kadha. Falamma balagha dhalika ila nabii sallallahu alaihi wasallam, ilipomfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala a antum haulai qalu kadha wa kadha, nyinyi ndo ambao mmekuwa mkisema haya maneno na haya maneno. Faqala inni la akhshakum lillahi wa atqakum lah, kwa hakika mimi ndo mwenye kumcha Allah azza wa jalla kuliko nyote nyinyi. Na hayasemi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye anajifahari, la, inma qalahu haqqan, ameisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haki, akiwaambia kwamba mimi ninamcha Allah azza wa jalla zaidi yenu, walakinni asumu wa uftir, tabia yangu ni kwamba mimi ninafunga na nawacha kufunga. Manake watu wanasahau kwamba kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha aftar yadhunnuna annahu la yasumu abada, alikuwa akiwacha kufunga watu wanadhani kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatafunga tena. Wa usalli wa anam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia mimi ninaswali na mimi ninalala. Wa atazawwaju an-nisa, akimalizia akisema na mimi ninaoa. Katika hadithi nyingine Anas ibn Malik anasema naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an at-tabattul nahyan shadida, Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza at-tabattul. Unajua tabattul ni nini? Ma huwa tabattul? Ha? Ma huwa tabattul? غيرك إن شاء الله نعطيك المجال بعد ما يجيب آخر. بارك الله فيكم وزادك الله حرصا. Mwingine ambaye atamsaidia. تفضل. ما هو تبتل؟ محاولة، تفضل.
هو محاسين المرأة.
محاسين، محاولة جيدة ولكن Laysa hadha muradu. Naam, maana ya tabattul. Naam, ma huwa tabattul? Ha? Kujipumbaza kivipi? Naam,
أنه سمع تبتل.
Tabattul. Tabattul, tabattul. Naam, tabattul. Atabattul maashara alahibba ni yale ambayo yanatokea miongoni mwa watu. Wanasema sisi tutakaa mbali na kuoa, kasdi yetu ni kufanya ibada, ni haramu kwetu baada ya kuchukua hichi kiapo kwamba sisi hatutakuwa na wanawake, kama vile wanafanya baadhi ya makasisi ya? Ha? Baadhi ya makasisi wanasema sisi hatuoi, tumechukua kiapo kwa Allah kwamba sisi hatuoi, tunakaa mbali na wanawake, sababu yetu sisi tunafanya ibada. Hadha huwa tabattul. Wanaha an dhalika an-nabii sallallahu alayhi wasallam nahyan shadida, ameikataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam an tabattul, akisema tazawwaju alwalud alwadud fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah, waweni wanawake ambao ni alwalud, ambao wana kudra ya kuzaa, wana uzazi bado, alwadud ambao wana mapenzi, wanapenda familia yao, wanaweza kuangalia familia zao. Fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah, kwani mimi nataka kujifakhirisha na wengi wa umma wangu yawm al-qiyamah. Hasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawakataza hao masahaba akisema, waman raghiba an sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, yule mtu ambaye ataenda kinyume na sunna yangu atakuwa yuko mbali, laysa minni, yeye si miongoni mwangu, hayuko katika uongozi wangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonesha, anatahadharisha na watu kufanya alghulu fil ibadat. Mtu akaona kwamba yeye anataka kuzidisha kuswali, akaswali akamsahau ahli yake. Mtu anaamka ikimalizika isha, akishafika nyumbani labda ashakula isha yake au alikuwa akifunga, huyo anaanza as-sala ila adhani al-fajr, huku hajamwangalia mke wake, na mke wake ni haki yake. Mtoto akiingia nyumbani ametoka, anasema mimi sitaki kusumbuliwa na mtu yote, anachukua Qur'an leilan wa nahara wa huwa yatlu al-Qur'an, akimuita baba yake haitikii, mama akimuhitaji haitikii, akiambiwa saidia nyumbani hatikii, la, mimi nasoma Qur'an bana, msisumbue na ibada yangu. Hadha alghulu fi din, mtu kupitisha mipaka katika jambo ambalo ameliweka Allah azza wa jalla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi shar'ihi. Tuingie katika mithali ya tatu na nne, tutafanya al-ikhtisar. Mithali ya tatu ni hadith ambayo ameitaja Imam an-Nasa'i wa ghairihi an بطريقه إلى حميد بن عبد الرحمن الحميري قال لقيت رجلا صاحب النبي صلى الله عليه وسلم كما صاحبه أبا هريرة رضي الله عنه. Nimekutana na mtu ambaye amemkuwa sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda ambayo alikuwa Abu Huraira radhiallahu anhu sahabi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali ya pili, ni miaka ngapi alikuwa Abu Huraira sahabiyu Nabii sallallahu alaihi wasallam? Miaka mingapi? Yule ambaye atajua anapata jaiza ya pili. Naam, miaka 10. Muhawala jayida walakin laysa huwa aljawab. Ha, mwingine. Naam, 3 au 4 au 5? 3. Akid, tafadhal, mpe jaiza. ما شاء الله. قيل أنه صاحب النبي صلى الله عليه وسلم 3 سنين أو 4. Amekuwa sahabi ya Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم miaka 3 au 4. Anasema Humaid ibn Abdurrahman al-Himyari rahimahullahu ta'ala, nimekutana na mmoja katika masahaba Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم, amekuwa sahabi wake kama vile Abu Huraira. Faqala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa qala naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yamtashita ahaduna kulla yawmin. Alhadith الطويل, lakini hadha ndo mahallu shahid. Anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba, au huyu sahaba anatuambia kwamba amekataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmoja wetu kuchana ndevu yake au kuchana nywele yake, kujipamba kila yaumin, kila siku.
Sasa Mtume Muhammad sasa anatuambia tuwe wachafu, tusikuwe smart. Nini maana ya hii hadithi? Nini maana yake? Hii mwenye ambaye ataijibu jaiza min jaibi insha Allah. Lakini iko na tawqit 5 thania, manake hatuna wakati. Yalla. Wala ahad. Naam. Muhawala, tafadhal.
هذا أولا يكون
Fitnatu nisa, ma sha Allah, tabarak Allah. طيب لو كان وجهه مو حسن، طيب
مو حسن، هذا هؤلاء لا يهتمون.
لا يهتمون بمناظرهم. الله أكبر. Muhawala jaida. Maana yake ni kwamba mtu asifanye mubalagha katika atarafuh. Mtu mashaallah amebeba kichana mfukoni, nyele kikiruka tu kidogo, huyo bana inruka bana, acha niende msalani nikajichane. Labda ampata amedonwa kidogo na labda na uchafu, mimi siwezi kuvaa hii, lazima nibadilishe kanzu bana, hii haiwezekani, na hata sina najasa. Naam, mtu anafanya mubalagha katika atarafuh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameikataza, kwa sababu huenda hiyo ikampelekea katika kibr, yadhunnu annahu min afdali nnas, yeye ni mbora kuliko watu. Mimi siwezi kutembea bana, watu wanione bana, mimi sijachana ndevu yangu bana, lazima niko na baada ya kila dakika mbili huyo, baada ya kila thania anafanya hivi na vile. Naha an dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mithali ya mwisho liikhtisar alwaqt, hadith ambayo saha mawqufan ala Ali ibn Abi Talib kama qala ad-Daraqutni rahimahullahu ta'ala, kwamba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda anasema: ahbib habibaka hawnan ma asa an yakuna baghidhaka yawman ma, wabghidh baghidhaka hawnan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Hii hadith huenda watu wengine rafa'ahu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, walakin lam yasih raf'uhu, inma huwa sahha mawqufan ala Ali ibn Abi Talib. Anasema Ali ibn Abi Talib, mpende umpendaye haunan ma, kwa uadilifu, asa an yakuna baghidhaka yawman ma, huenda huyu mtu ambaye umpendaye huenda akakuwa mtu ambaye umchukiaye siku nyingine. Wabghidh ghadhibaka haunan ma, na mchukie umchukiaye, huenda akakuwa kipenzi chako yawm min al-ayyam. Kuonesha katika mapenzi na kuchukia pia ni lazima tusifanye alghulu. Hebu tuangalie leo katika watu kupenda wapendavyo watu, vipi inawapelekea mpaka ikawatoa katika haddi shara. Ni wangapi wetu leo akisikia Messi amekufa huenda hata wakafanya intihar. Ankufa, mimi siwezi kuishi tena. Hub zaid ghair laiq, haifai katika sheria. Bana Manchester wameshindwa, hakuna haja tena, mimi nauza simu na TV hata sitaki. Hub ambayo imetoka katika sheria. Chuki, unamchukia mtu mpaka wewe hufanyi al-insaf. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an alla tuqsitu ilayhim, isikupelekee wewe katika kumchukia mtu mpaka wewe usifanye uadilifu, ukamchukia mtu ukamtusi katika shutuma ambazo subhanallah la yuhmad. Huenda umeona kitu ambacho hakijakupendeza ukamshtumu ukamtukana yeye na ahli yake wote na kizazi chake chote, ukamlaani, subhanallah. Alafu kisha huyo huyo ambao umtusiaye akaja akaposa kwenu, kisha babako akakubali. Kaifa yakun? فعلينا بالتوسط حتى في الحب والبغض، وأن لا أن نتجاوز وأن نبالغ فيه. Na sisi tusifanye almubalagha katika amali hizi zote. Hii ni min sabab al-ikhtisar. Tumetaja ya kwanza almubalagha fi, ya kwanza ambayo tumetaja almubalagha fi almadh, ahsant. Ya pili fi Alibadat. Ya tatu almubalagha walghulu fi tazayun, mtu kufanyia tazayun, kujipamba. Ha, warabi' ha الحب والبغض، الحب والبغض. أسأل الله عز وجل بمنه وفضله أن يفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، وجزاكم الله خيرا.